Wa kisiasa na ni kwamba mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Erastus Ethekon ameongoza ukaguzi wa maendeleo ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, akisisitiza kuwa mchakato huo hautaongezwa muda licha ya gharama kubwa iliyotumika kutekeleza kote nchini. Haya yanajiri huku zikiwa zimesalia siku 4 pekee kabla ya kukamilika kwa shughuli hiyo muhimu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Munene John na maelezo zaidi.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amesema wazi kuwa mchakato wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura hautaongezwa muda, akieleza kuwa ni shughuli iliyogharimu pakubwa kutokana na uajiri wa wafanyikazi na uendeshaji wake kote nchini. Ethekon amewahimiza wananchi walio na vitambulisho vya kitaifa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, akisisitiza umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Hatua hii ya kitaifa inatarajiwa kukamilika Jumanne ijayo, huku ikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kufungwa rasmi.
As a county, we are still, our numbers are not still good, and want to urge our community to come up in large numbers as we are only remaining with around 3-4 days.
Hata hivyo, Huduma Kenya imeeleza kuwa kuna zaidi ya vitambulisho 462,000 ambavyo havijachukuliwa kote nchini, hali inayoathiri juhudi za uandikishaji wa wapiga kura. Kwa mujibu wa idara ya usajili wa watu, idadi kubwa ya vitambulisho hivyo ni vya kurudiwa, hali inayotokana na wananchi kuripoti kupoteza vitambulisho ilhali hawakuwahi kuvichukua hapo awali.
As for the extension, the answer is no. We are not going to extend beyond 28th April. So that's why we are urging all Kenyans to come in large numbers to register in the remaining few days.
Aidha, msamaha wa ada uliotolewa mwaka 2025 ulichochea zaidi ya maombi milioni 1.7 ya vitambulisho vipya, jambo lililoongeza mzigo kwa mfumo. Nairobi inaongoza kwa kuwa na zaidi ya vitambulisho 71,000 ambavyo havijachukuliwa, ikifuatwa na kaunti za Kiambu na Nakuru. Serikali sasa inawahimiza wananchi kuthibitisha hali ya vitambulisho vyao na kuvichukua kwa wakati ili kupunguza msongamano na kuhakikisha uandikishaji wa wapiga kura unafanikiwa kabla ya muda uliosalia kukamilika. Munene John, TV47, Nairobi.
Mradi wa utoshelezaji.